Habari za sasa hivi?
Salama.
Ah, wewe ndio ulikuwa unapika ubwabwa jana usiku.
Ubwabwa?
Ubwabwa. Mimi nikikaa hapo nyuma harufu ya ubwabwa inakuja, najua kama wewe unakula ubwabwa, na ule ubwabwa kama sio kuku, ule ubwabwa umekula na nyama ya ng'ombe. Iliki, eh?
Sawa, mimi ndo nilikuwa nimepika ubwabwa, jioni nikawa nimepika ubwabwa wa viungo, nikaweka pilipili hoho humo, nikaweka karoti, nikaweka na binzari, alafu nikachanganya na nyanya.
What?
Wewe Kobelo, kwani shida yako ni nini?
Shida yangu mimi, unakula vizuri, unavaa vizuri, unajinoma, mimi kodi yangu unilipi.
Sasa mwenye nyumba wangu si nilisha kueleza kwamba kodi yako nitakulipa mwisho wa mwezi ujao? Tulishaongea vizuri tu hapo.
Yaani mwisho wa mwezi alafu ujao.
Mwisho wa mwezi ujao hapa najipanga.
We mshahara wa mwezi huu unataka kufanyia nini? Mpaka mimi kodi yangu unilipe mwisho wa mwezi alafu ujao.
Sikiliza. Hapa kila mmoja ana mipango na kila mmoja anajipanga. Na isitoshe mimi siwezi kukosa kula vizuri eti kwa sababu unanidai ndugu yangu. Hivi kweli nisipokula sasa nitakufa, hata hiyo kodi nitakulipaje?
Wacha we. Mapunda, Mapunda, hujui hii nyumba mimi nimeijenga vipi? Hujui unanitia uchungu. Wewe mimi jinsi nilivyoijenga hii nyumba Mapunda, mimi nazisikia sana taarifa zako. Unashuka na pikipiki hapo Burula tu. Hapo Burula mpaka hapa unashindwa kutembea kwa mguu Mapunda. Si unafanya tu mazoezi. Lakini wewe unachukua pikipiki Mapunda, kodi yangu nilipi, unapanda boda boda.
Unanikosea bwana. Unanikosea kwa sababu wewe maisha yangu mimi binafsi, maisha yangu binafsi yanaingiliana vipi na hiyo ambayo unakisema wewe? Mimi nishakwambia kwamba wewe nivumilie, ndani ya mwezi, mwisho wa mwezi ujao mimi nakulipa hela yako, tunakuwa tumemalizana. Shida inakuwa iko wapi?
Mapunda. Na mimi nataka kula vizuri kama wewe unavyotaka kula vizuri, na mimi hiyo hela ibane bane basi unipe na mimi nile.
Sasa umwambie mkeo akupikie.
Sasa mimi kama mke wangu anipikie hela, mimi natoa wapi wakati hela unazo wewe? Mimi natoa wapi hela?
Yaani hapo kuna kitu ambacho hatuelewani. Ina maana wewe toka mimi sijakulipa hela mpaka leo ulikuwa uli. Si unakula? Haya, tuseme basi sawa. Kabla mimi sijahamia hapa ulikuwa uli. Si ulikuwa unakula? Tafuta shughuli ya kufanya wewe, sio unategemea tu nyumba tu, tafuta shughuli ya kufanya.
Sawa, nashukuru. Mapunda unanijibu mimi hivyo, si ndio hivyo?
Wewe utafute pia na shughuli ya kufanya kwa sababu si pia si mimi binadamu.
Haya.
Umeona bwana?
Basi
Wewe kwani kodi ya jengo kwenye serikali mara mwisho kulipa lini? Umelipa kodi ya jengo lini kwa serikali? Mara mwisho kulipa kodi ya jengo lini?
kumbe wewe ndo wale wanakuja mikono nyuma, wakipata mikono mbele. Leo hii mimi mwenye nyumba nazalilika namna hii.
Tafuta shughuli ya kufanya.
Inshallah, inshallah. Na ninakwambia mwisho wa mwezi ujao usiponipa pesa yangu wewe, utanijua mimi nani.
Tafuta shughuli ya kufanya.
Unakula vizuri. Ubwabwa jana umeumaliza au bado upo?
Bwana wewe, mimi kula vizuri hakuhusiani na wewe kuweza kunidai kodi yako.
Mimi si mwenye nyumba yako, unashindwa hata kubeba kidogo. Useme baba mwenye nyumba, haya kidogo na wewe kula.
Sasa ufanye kazi, wewe muda wote umekaa tu hapa ndani unacheza, unatoka hapo unacheza bao, unarudi ndani unacheza bao, utapataje hela yako?
Haya kama hivi nimekuja hata kutoa kidogo, karibu nilichopika jana hiki. Mapunda unashindwa.
Mimi nataka nije kwako nije niweze kuja kula mataputapu yale ambayo unakulaga.
Nashukuru sana. Basi tutaonana mwisho wa mwezi ujao. Nakuja na serikali ya mtaa hapa, nakuja na mjumbe, nakuja na waziri wa TAMISEMI.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Tafuta kazi wewe. Nyumba sio kazi.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.